Naamini umesikia kuhusiana na hicho kinachoendelea kwa upande wa Young Africans, na mpaka sasa hivi kuna mambo mengi yanaendelea, ikiwa ni pamoja na baadhi ya wachezaji walioshindwa kuelekea ama kwenda zao katika safari ambayo ilielekea Shinyanga kwenda kukipiga dhidi ya Mwadui. Mara baada ya hapo ni kwamba wako baadhi ya wachezaji waliokwama, lakini kurejea pia kwa kocha Luke Mel kumesababisha baadhi ya wachezaji na wenyewe pia kupewa maagizo ama maelekezo kwamba watasafiri naye moja kwa moja kwenda kuungana na timu itakayocheza kesho dhidi ya Mwadui katika uwanja wao wa Kambarage Shinyanga, ambako ni mchezaji David Molinga Falcao ambaye aliachwa, lakini pia Bernard Morrison BM ambaye kwa kiasi kikubwa na yeye pia aliachwa Dar es Salaam, ikiwa ni kwenye scenario hiyo hiyo ya usafiri, na kwa kiasi kikubwa ikiwa ni kwa sababu alisafiri na usafiri wa basi mpaka Shinyanga, yeye akakataa kusafiri na basi, alitaka kusafiri na ndege. Mara baada ya hapo kutoka kwa mchezaji wa Young Africans David Molinga kudai kuwa ameachwa kutokana na kutowekwa kwenye orodha ya wachezaji waliokwenda Shinyanga kuvana na Mwadui Football Club. Uongozi wa Simba pia umewajibu na kuwauliza wapinzani wao Young Africans kimtindo. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameandika Molinga kawakosea nini? Why kila mara wanamuonea yeye? Unawezaje kumtendea hivyo top scorer wako wa ligi? Wachezaji wa Bongo mnajifunza kitu? Huwa wanasajili kwa mbwembwe, baadaye hata safari wanawaacha. Molinga ametupia mabao 8 kati ya 31 yaliyofungwa na Young Africans kwenye ligi msimu huu. Young Africans itamenyana na Mwadui Football Club Juni 13, yani kesho, uwanja wa Kambarage Shinyanga. Ikumbukwe hawa Mwadui walishafanya maajabu mbele ya Simba kunako msimu uliopita, kunako mchezo wa kwanza waliokutana na kuweza kuwasimamisha katika uwanja huo huo wa Kambarage pale Shinyanga. Sasa sijajua kwa upande wa Young Africans itakuwaje, na ukizingatia ni kwamba wametoka kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC na wamefungwa magoli 3-0, kitu ambacho pia nadhani wanaenda kwenye mchezo huo wakiwa na kumbukumbu mbaya ya matokeo waliyopata katika mchezo wa kirafiki, licha ya kwamba wao wanajidai wamesonga mbele na mabadiliko watakayofanya, licha pia kwamba kocha ameshatua nchini. Sijajua kitakuwa na kikosi cha aina gani pia ambacho kitacheza, kwa sababu nimesikia Charles Boniface Mkwasa akieleza kwamba kuna wachezaji wataungana na timu na kitakuwa kikosi cha aina yake na watakutana na Mwadui. Mwadui na wenyewe pia wameeleza jinsi na namna ambavyo wamejiandaa, hali ikoje na mtazamo mzima pia kwa upande wa Charles Boniface Mkwasa, pamoja na ajali waliokwisha kuipata pia ambao walipata dhoruba wakati wako safarini mara mbili mfululizo. Hichi ni moja kati ya kitu pia ambacho kimesababisha hata Haji pia kuweza kuwapa pole, licha ya kwamba mara nyingi amekuwa ni mtu wa kuwachachafya mara zote, lakini hili kutokana na kwamba ni janga na utani popote, lakini hili ameliacha kutokana na soka pia ni fair game kwa mujibu wa shirikisho la mpira wa miguu ulimwenguni, yani FIFA. Na yote hayo ameweza kuandika ukurasa wake kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba na watakia pole kutokana na hichi ambacho amekiweka akiandika my game is fair play kwa mujibu wa FIFA. Mara baada hapo ni moja kati ya vitu ambavyo pia anasema nimesikitishwa na kusikia wenzetu Young Africans kumbe walinusurika kupata ajali jana, na bad luck niliposti picha ikionyesha wanabadili tairi ya gari, kumbe ndio muda waliotoka kunusurika na ajali ambayo ingeweza kuwadhuru. Poleni sana wanayanga, inshallah Mungu awanusuru na ajali za barabarani na bila shaka mtarejea salama. Akawatag Young Africans wenyewe, akamtagi Harry Said pamoja na Anton Nugas. Baada ya hapo Harry Said ameweza ku reply ama ame reply kwenye hiyo post aliyoiposti Haji Sunday Manara, kaandika inshallah Haji Sunday Manara, na Manara akamjibu pamoja sana bro. Sijamuona Anton Nugas, sijajua yeye kama ameiona hii au imekuwaje, na hajazungumza pia kuhusiana na hili linaloendelea. Lakini pia Bumbuli alikanusha kwamba hawakupata ajali, lakini mwisho wa siku kupitia kwa Charles Boniface Mkwasa unapata scenario nzima na mtazamo mzima namna ambavyo mambo yalikuwa. Kumbe ni mara mbili kabisa ilitokea hii. Poleni sana wana Yanga na shughuli nzima ya kile ambacho kitafanyika kesho. Nadhani maandalizi yatakwenda vizuri, na kwa hichi ambacho kimekwisha kutokea nadhani wanatakiwa kutengenezewa pia psychological wachezaji waweze kukaa vizuri kutokana na matukio. Nimesikia tukio pia la mchezaji beki wao kwamba hayuko vizuri sana kiafya, Kutokana inawezekana pia ni mshtuko wa hicho ambacho kilitokea, lakini pia safari ilikuwa ndefu sana kutoka Dar es Salaam hadi Shinyanga kwa gari yao ama basi lao lile. Kwa hiyo nadhani pia inaweza ikawa ni jambo lililosababisha mshtuko kwa mchezaji Lamine Moro ambaye amepata tatizo. Inawezekana pia kichwa chake hakiko vizuri, headache, maumivu, na inawezekana asicheze kunako mchezo unaofuata ambao kwa usoni kesho, na ni mchezo muhimu kwa upande wa Young Africans. Ikumbukwe ndo kwanza ligi limeruhusiwa kuendelea, na hivyo wanatamani pia kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri. Kwenye uchambuzi nimesikiliza wakati uchambuzi mbalimbali wanazungumza, wanasema wasipoangalia vizuri hata hiyo nafasi ya pili kwenye ligi kuu Tanzania bara wanaweza wasiione. Ikumbukwe nafasi ya kwanza ni Simba mwenye alama 71 mara baada ya kucheza michezo 28. Nafasi ya pili yuko Azam ambaye ana alama 54 mara baada ya kucheza michezo 28, lakini nafasi ya tatu ni Young Africans mwenye alama 51 mara baada ya kucheza michezo 27. Kesho anacheza mchezo wake wa 28 dhidi ya Mwadui. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani? Tumsikilize kwanza Charles Boniface Mkwasa akieleza hali halisi ya kitu kikosi kilivyo, lakini hali ilivyokuwa pia barabarani na yale ambayo yalikwisha kutokea kwenye tukio hilo. Kutokana na taarifa ya awali, Hassan Bumbuli ni kama alikanganya ama kukanganya umma, alitaka kuficha jambo, lakini mwisho wa siku limewekwa bayana.
Ya, kwa ujumla hali ya timu mpaka tumefika hapa ni nzuri, wachezaji wanaendelea vizuri. Mchezaji mmoja tu Lamine ambaye alikuwa analalamika kichwa, kwa hiyo daktari amempa mapumziko, lakini wengine wote walikuja wamefanya mazoezi. Na niseme nitumie nafasi hii kusema kwamba golikipa mwingine ambaye tulimwacha kutokana na matatizo ya kinyumbani, Manase Mnata ameshawasili na ameshaungana na timu na tumeendelea mazoezi vizuri. Kwa hiyo nasubiri kumaliza mazoezi ya kesho, na tunaamini mwalimu ataungana na timu kesho na wachezaji wengine walikuwa wamebaki wataungana na timu kesho. Tutafanya final polish up kwa ajili ya mechi ya kesho kutwa.
Pengine labda una nini cha kuambia wapenzi na mashabiki wa timu ya Yanga wa mkoa wa Shinyanga kuhusiana na mtanange ambao unachezwa kesho kutwa?
Ya, nafikiri waje wajitokeze sababu timu ya wananchi na imekuja kwao inakuja mara moja moja, kwa hiyo mara hii inaweza isitokee tena, lakini wajitahidi waje kwa wingi waangalie vijana wao na vile soka inavyochezwa. Kwa hiyo burudani tutajitolea, tutahakikisha kwamba burudani inakuwa safi na vijana wanacheza kwa kujitolea, na naamini kabisa matokeo yatakuwa mazuri sana kwetu.
Mwalimu, umesema kwamba wachezaji wengine ambao hawajaungana na timu wataungana kesho. Labda kwenye hao watakaoungana na timu kesho ni pamoja na Naoza na Bernard Morrison.
Watakuja, siwezi kusema ni nani na nani. Nahodha alipata matatizo ya maumivu, majeraha, kwa hiyo amemfanyisha asije kwenye safari, na pia alikuwa na kadi tatu za njano, kwa hiyo hata hiyo mechi ya kesho kutwa asingeweza kucheza. Kwa hiyo kuna wachezaji atakuja kesho, ataongezeka, atakuja na mwalimu alikuwa na domestic problem zao, kwa hiyo zimekuwa sorted out na kesho watakuwepo na watafanya mazoezi na wenzao tayari kwa ajili ya mechi ya kesho kutwa. Sasa siwezi kusema na nani, lakini watamuona, wataona timu nzuri na kikosi kitakuwa imara kilichokamilika siku ya Jumamosi.
Kuna taarifa tuliziona kwenye baadhi ya mitandao kwamba jana wakati mnasafiri kuja Shinyanga timu ilipata matatizo njiani. Hili lina ukweli wowote?
Ya, ni kweli unachozungumza. Wakati tukitokea Manyoni kuja Singida, nadhani kuna kama kilomita kadhaa hivi, pana kambi kidogo ya jeshi, tulipata hitilafu ya tire burst, tairi ya mbele. Lakini niseme namshukuru Mungu, pia nimshukuru na dereva ambaye kusema kweli amejitahidi kuto kusababisha ajali ambayo pengine ingekuwa ajali kubwa na pengine leo tungekuwa na sababu nyingine, kwa sababu ili burst wakati anateremka kwenye mwendo kidogo, ingawa haukuwa mkubwa sana, lakini ilikuwa katika mwendo na ile basi ni kubwa, kwa hiyo ikabust tairi la mbele. Lakini nashukuru kwamba tuliweza kurekebisha na dereva aliweza control ile hali, basi ikawa ni salama kwetu. Na pia tukapata tire burst nyingine wakati tunakaribia Shinyanga, lakini tulipata msaada pia tukarekebisha tukaweza kufika salama. Kwa hiyo sasa hivi gari iko vizuri, tairi zimeshawekwa na nyingine zimeshaagiziwa mpya ambazo zitakuja, nadhani ziko njiani, by tomorrow zitakuwa zimepatikana.
Kweli
Siamini kama klabu kama Yanga inaweza kaanza safari ya kuelekea Shinyanga bila kufanyia service gari yake. Sijui nini kitakuwa kimetokea.
inaweza ikawa service ya kuungaunga.
Inawezekana. Ila yeah, wakutana na changamoto hiyo.
Unakubaliana na mimi kwamba inaweza ikawa service ya kuungaunga?
Nimewahi kusikia kesi hiyo pia.
Sasa brand ya Yanga ikoje? Yaani unajua unanipa maswali mengi sana.
Ya kwamba
Jana tulidiscuss hapa kwamba umbali wa Shinyanga na namna ambavyo kwa timu ya aiba ya Yanga sio mbaya kwa taasisi kuwa na sera zake ama policy yake ya namna ya kusafirisha wafanyakazi wake. Jenge, sio unanielewa?
Na kuelewa vizuri sana.
Kwa maana ya kwamba kuna umbali fulani tutatembea kwa
Kwa basi labda, lakini kwa njia ya barabara,
Kwa basi ama kwa barabara. Kuna umbali fulani tutatembea kwa anga.
anga, kwa njia
Ajali huwa ina kinga wakati mwingine, yes.
Haina.
Na ni bahati mbaya sana, tuwape pole sana.
Kabisa.
Lakini kuna mdau mmoja aliuliza na mimi nikauliza kwa niaba yake kwamba kwa hiki ambacho tunakitarajia, kwa namna ambavyo watu wana portray, yani wanavyoiona Yanga na ukubwa wake kwa miaka miwili mitatu inayokuja, kwa mchakato ambao wanataka kuufanya wa mabadiliko, leo hii ndio hii unasikia mambo kama haya kweli?
wa mabadiliko.
Unapata shaka na mchakato.
Sipati shaka na mabadiliko, lakini kwa nini yani ifikie hatua hiyo kwamba leo hii wachezaji, viongozi waliokuwepo, labda benchi la ufundi wanampongeza dereva? Isingekuwa hivyo maana wangekuwa habari nyingine.
Tunazungumza habari nyingine sasa.
Na nafikiri kwa distance ya kutoka Dar es Salaam to Shinyanga, nadhani Edgar umezungumza mwanzoni kwamba labda taasisi ina taratibu zake na policy zake katika kusafirisha wafanyakazi wake, lakini ukiangalia kwa aina ya hii distance ilivyo na kazi ambayo inakwenda kufanyika, kwa maana kazi ya kucheza mpira, nature ya kazi yenyewe inatumia nguvu, inahitaji utulivu, inahitaji muda mzuri wa kupumzika.
Na Sana.
Bado hata kama pengine ni taratibu ambazo wao wamejipangia, bado binafsi sioni kama ilikuwa ni uamuzi sahihi kusafiri kwa barabara, kwa sababu haya mazingira tayari unaona hata kisaikolojia yanaweza yakawa yanawatoa wachezaji katika ule mlengo ambao wanaukusudia kuelekea katika mchezo wenyewe wa ligi dhidi ya Mwadui.
Na Atibu Mwanatanga, yeye ni shabiki wa Simba, anawapa pole sana Young Africans kwa hiki ambacho kimetokea. Atibu Mwanatanga anasema poleni sana watani, lakini kwa fedha mliokuwa nayo kwa nini mnajibanabana?
Ndio.
Kwa nini mnajibanabana? Wewe una fedha lakini unajibanabana kwa nini?
Edgar, hizi timu siku zote ndo zinasafiri hivyo.
Tafadhali bwana.
Sio kweli.
Kwani hizi timu siku zote kwani zinasafiri vipi bwana? Siku zote unapanda bungo?
Sio kweli.
Hapana, sio siku zote.
Sio siku zote.
Sio siku zote Mzaramo. Usafiri huu wa barabara.
Uswakima.
Usowakima da tu Shinyanga da tu Mwanza.
Mimi nasema chombo kinatakiwa kiwe
Edgar,
Ni nadra.
imara tu bwana.
umesema kwa hela walizonazo wapaswi kuishi hivi. Hela walizonazo Yanga ama?
Yeah, Yanga
Ase?
Sasa unabisha
Kwani
na michango ya wadau.
Priska?
Yanga wana mipunga kwani?
Sasa mimi natamani kuzungumza kitu, lakini nikuambie tu kwamba inawezekana kuna kitu kikubwa sana ambacho viongozi wanapaswa kuambia mashabiki ukweli. Wasitarajie makubwa sana kutokana na ukweli ambao unaendelea.
Aha, mazungumza kitu kizuri.
Yani kuna haja ya viongozi kutoka nje kwa sababu wenyewe ndani wanakiri kwamba hali ni mbaya.
Kivipi?
Ili klabu ipate hela lazima kuna watu muwapigie magoti.
Wachotaka.
Amekiri mmoja wao. Kwa ni vyema hayo ambayo yawezekana ni ukubwa wa picha ambao tunafahamu, ukongwe na ukubwa wa jina, lakini uhalisia ndani sio huu ambao tunauona nje. Kwa ni vyema pia watu wakatoka kuja kuambia watu ukweli kwamba jiandaeni kisaikolojia, hatuwezi kufika pale ambapo mnatamani kufika ama mnadhani tutafika, kwa sababu hivi tunavyozungumza kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaamini kwamba yawezekana hata wakawa mabingwa msimu huu.
Nimekuelewa Priska.
Umenielewa sijui?
Kwa ni swala la saikolojia.
Wawaambie watu kweli.
Watoke waseme ukweli kwamba pamoja na yote ambayo mnaona yanaendelea, bado ni mchakato kufikia huko ambako mnakufikiria, lakini kwa hivi sasa hali si hali,
Wawaambie watu kweli. Ndio. Hali ni mbaya.
wana hali mbaya.
Ndio.
Yani wapenzi wa Yanga, tambueni klabu yenu ina hali mbaya.
Kabisa.
Yani haya ambayo mnayapokea na kuyaona na kuyasikia kwa hivi sasa hayana uhalisia.
Bado ni mchakato.
Na hii ndio ambayo wakati mwingine huwa tunaihubiri, namna ambavyo shabiki au mwanachama wa club anavyokuwa attached na club ya kujua nini ambacho kinaendelea. Kumbe kuna wakati huyu mwanachama akimsikia labda Njenge ndiye ambaye anasaidia kitu fulani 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 na michakato ya mabadiliko, kumbe Njenge ana mipaka yake, labda kwa sababu kuna vitu vinambana, sio umeelewa, kwa mazingira ambayo yapo, umeelewa
Ndio. Kabisa.
Nakuelewa.
namna ambavyo klabu hizi za wanachama zinajiendesha ni shida kubwa sana. Leo hiyo kuna baadhi ya wanachama warudi nani nyuma wakisikia michakato. Kuna siku moja mimi niliuliza hapa, katibu wa Yanga ni nani? Siku moja mimi kwa simjui.
David Ruhago. Ndio.
Mimi kwa najua Engineer Hersi ndio katibu wa Yanga.
No, David Ruhago ni yupo ni katibu, lakini inawezekana hapendi kunani sana Edgar.
Nilikuwa simjui, mimi hapa nilikiri.
Sasa hapendi
Lakini
Nilikiri hapa, nilikiri.
kufanyaje?
anafanya majukumu yake.
Luambano akaniambia bana wewe vipi? Nilikiri hapa, mimi simjui katibu wa Yanga.
Baada ya kumsikia Hersi, au kumsikia Hersi yuko kwenye michakato yote ya maendeleo ya klabu ya Yanga. Nikajua ndiye katibu.
Ni mdhamini.
Kumbe ni mdhamini.
Ni mdhamini ndio.
Sasa umesema jambo zuri kwamba ifike pahala wanachama wasiondoke, wasiwe mbali na klabu yao.
Ndio.
Kama kuna jambo hilo ambalo linaendelea, labda iwe kweli ama si kweli, lakini bado wanachama kwa sababu klabu inajiendesha katika misingi hiyo ya wanachama, mpaka hapo ushauri wa kitaalamu utakapokuja na kusuggest njia bora ya kupita kwa ajili ya kuifanya Yanga ikawa na mabadiliko, wanachama wasiache klabu yao.
Kwa sababu pia hata ile michango yao midogo midogo ilikuwa inasaidia, imekata kwa sababu wanaona kuna mtu yuko mbele.
Ilikuwa inasaidia klabu.
Kwa hiyo kwa kifupi lazima wanapaswa wanachama waelewe kwamba kwa sasa hali iko vile vile ambavyo wao walikuwa wanatambua tangu zamani.
Iko vile vile.
Isipokuwa mchakato wa kubadilisha hali ndio unaendelea, si ndio hivyo?
Asi ndio hivyo unatuuliza au unakiri?
Kwa hiyo
Okay, sawa.
kwa maana hiyo yani ikitokea leo hii kapu linapitishwa tena, wanachama wanatakiwa watoe ushirikiano, si ndio maana yake?
Ndio, si bado wakosa, kwani wamefikia kwenye mabadiliko?
Bado.
Kapu lirudi tena.
Yanga wamefikia kwenye mabadiliko.
Ndio kwanza mkataba umesainiwa.
Yanga si ndio ile ile? Yanga kwani wamefikia kwenye mabadiliko? Kwa
Bado.
Bado.
hiyo ndio maana tunatoa nani wito kwa wanachama wasiache klabu yao, kwamba hata hao ambao tunaona wanapambana kwa ajili ya kwenda kwenye mabadiliko, sawa, wanapambana kwa sababu ni mchakato na kwenda kwenye mabadiliko hayo ambayo watu wengi wanategemea, wanafikiria bado ni process.
Wasiache, ni kweli.
Lakini maisha ambayo yapo hivi sasa kwa mujibu wa Priska Kishamba na vyanzo vyake ni kwamba maisha yako vile vile. Kwa hiyo wanachama family life kwamba waendelee kuisupport klabu yao.
Ni magumu.
Na wanachama wao sio wa Yanga tu, Lipuli, Ndanda, umeona bwana, wasiwe mbali na klabu zao.
Ndio.
Pindi wakimwona mtu amejitokeza, inawezekana huyo mtu ana nia njema ya kuisaidia klabu kuondokana na baadhi ya changamoto ambazo zipo, lakini wao pia wasiondoe jukumu lao mama la kuendelea kuisaidia klabu.
Hata
Lakini viongozi pia waseme ukweli, Edgar. Kwa sababu wakati mwingine unajua changamoto pia umetaja vilabu vingi hapo Edgar. Lakini changamoto nyingine huwa inakuja anapojitokeza mtu ambaye anakwenda kupeleka ahueni kwenye timu.
Kwenye timu. Sawa.
Wakati mwingine maneno yanayozungumzwa na baadhi ya viongozi wa hizi timu huwa yanasababisha wanachama, mashabiki na watu wengine kuamini sasa kwamba neema sasa ndio imekuja, sasa tutulize vichwa tusubiri burudani uwanjani. Kwa hiyo wakati mwingine ni lazima ukweli uzungumzwe, kwa maana inapopatikana neema ndogo ya kusaidia, useme ukweli kwamba kuna ahueni imepatikana, lakini bado mchango wenu wanachama unahitajika ndani ya timu. Kwa hiyo ukweli uzungumzwe.